Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Viva East Africa, viva! Viva! Viva Vijana Assembly! Viva! Viva East African Youth Parliament! Viva!
Mashariki kitambo ilikuwa ni Anglophone peke yake. Tulikuwa tunazungumza Kiingereza, tunazungumza Kiswahili. Kwa hivyo saa hizi tuko na Francophone. Kupitisha miswada, tunasema lugha ya Afrika Mashariki ni Kiswahili. Je, nchi zote zinaelewa Kiswahili? Na ni Kiswahili lugha rasmi nchi zote. Sasa wakati hatuna lugha rasmi ya kuongelea maneno yetu, hakuna jinsi tunavyoelewana. Kwa sababu mimi nitaongea Kizungu, tutatafuta mtafsiri kwa Kiswahili ama Kifaransa. Ujumbe yangu itakuwa imefika rasmi jinsi nilivyoipitisha. Kwa hivyo tunahimiza Afrika Mashariki na bunge yetu ya EALA kuhakikisha ya kwamba tuna lugha rasmi ya Afrika Mashariki na ikuwe imekuwa ile tunasema implemented kwa nchi zote 7 za Afrika Mashariki. Kumbuka kuna fununu, Ethiopia wanakuja. Ethiopia ni lugha gani? Kumbuka Eritrea wanakuja. Eritrea ni lugha gani? Somalia wako katika harakati ya kuingia. Mbaki kidogo tu waingie. Lugha gani? Tutakuwa tunazungumzia Afrika Mashariki, hatuwezi ongea lugha moja. Wakati hatuwezi ongea lugha moja, tutakuwa tunarudi katika kanuni zetu za kitambo iliangusha Afrika Mashariki. Kwa hivyo ingekuwa ni maono, mimi naomba na ni maono yangu kwamba siku moja tukue tunaweza kuzungumza lugha moja Afrika Mashariki yote, na nchi zote 7 waweke mikakati ya kufundisha wananchi wao ama kuwapea fursa ya kusoma lugha wanaozitumia na tukue tunasikizana.
Is a big office, and all I can pledge is to work hand in hand with all the different speakers from all the different East African states that have their speakers, to have us work together and put together the different resolutions. Because what happens at different parliaments, nationals and even East African, is that we get to raise pertinent issues from our own localities in our own zones, and then we get to elevate issues that are pertinent and crucial to the entire East African community. However, in a youthful perspective and a right perspective, because we believe we've been mentored and we carry views that are not only youthful, but are also right and pertinent and useful to the East African standard. And therefore, really say that my oath or my view on this, or my pledge to this office, is that I'll pledge my full support and availability to work with each and every speaker and see that the youth are represented, our views are heard, and there is action that is taking place from the different views that will be collected and said by the different speakers from the different nations.
Tunachotaka kufanya mwaka huu katika hii tenureship yetu ni kuhakikisha kwamba vijana wanapewa kipaumbele katika sekta zote za maendeleo, ikiwemo ajira, ikiwepo elimu, ikiwepo kilimo, ikiwepo mazingira, vijana wanapewa kipaumbele. Kwa hiyo sisi tunapoenda kwenye huu muhula mwingine wa sita wa bunge la vijana, tunajikita sana kuweka hoja na vitu ambavyo vinawaathiri vijana mbele, tuweze kutatua changamoto zao na tuwape kipaumbele katika kazi zao za kila siku.
Vijana wanaenda kujadili sasa, kwa sababu tumeona kwamba kuna utashi wa kisiasa kwa viongozi wetu wa Afrika Mashariki kwamba sasa tunataka twende tuwe tuna sarafu moja ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia tutoke kwenye East African Community twende kwenye Federation, kwa maana kwamba sasa tuwe kitu kimoja kama wanajumuiya ya Afrika Mashariki. Na tumeona sasa hivi baadhi ya masharti yamekuwa yamelegezwa. Unaweza ukatoka Kenya ukaja Tanzania ukiwa na kitambulisho chako cha taifa tu ukaingia Tanzania, na unaweza ukatoka Uganda kwenda Kenya kwa kitambulisho chako cha taifa. Lakini si hivyo tu, tumeona viongozi wetu kama Rais wa Rwanda Paul Kagame ameruhusu watu wote wa Afrika kuingia Rwanda bila kuwa bila kuomba visa. Ukiwa na passport yako tunaenda Rwanda. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sasa tunataka hiyo tuhame hapo tulipo twende mbele zaidi. Lakini pia kuna sera sasa hivi ambayo ipo ya African Free Continental Trade Area, AfCFTA, ambayo tuna advocate Kama vijana. Kwa hii na yenyewe pia iweze kufanya kazi vizuri kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo vijana wameenda kujadili hayo sasa, na baada ya pale kushamaliza kujadili, tunaenda kuwa na resolutions za pamoja ili kuweza sasa kuziwasilisha kwenye bunge la Afrika Mashariki, ili sasa cabinet ministers, lile baraza la mawaziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na mawaziri wa mambo ya ndani waweze kujadili na kuona mapendekezo ya vijana wa Jumuiya ya Afrika Mashariki katika bunge la sita ni haya, kama ambavyo tulivyowasilisha kwenye mabunge yaliyopita.